Idris Sultani ametangaza kuuza koti lake kwa shilingi milioni 10. Hili ni koti la kijani kama unavyoliona hapa, na amelivaa mara nyingi sana mpaka watu wakaanza kumsema Idris, hebu jaribu sasa kubadilisha, manake limeonekana maeneo mengi sana. So ameshare kwenye page yake ya Instagram picha hii hapa, nafikiri ndo kipindi kile ameenda Korea ya Kusini, alivaa hivi kwenye moja ya post zake. Nadhani ameandika, nimemalizana na hili koti, nipo tayari kuachana nalo kwa shilingi milioni 10. So maana yake ni kwamba sasa hivi limesha tosha, amelivaa vya kutosha, anataka kuliuza kwa shilingi milioni 10. Kwenye comments hapo watu wengi wanamkejeli na nini, lakini ni kawaida kuona pengine mastaa sometimes, sio tu Tanzania, hata nje ya Tanzania wanaamua kuuza nguo zao, na hata kama nguo labda sio ya thamani hiyo, ila kwa sababu ni mtu maarufu, watu wengi mashabiki wanaompenda pia watatamani kuwa na nguo yake walau kuweka kama kumbukumbu. So kuna wengine ambao milioni 10 kwa brand ya Idris sio issue, na anastahili kiukweli. Brand yake imekuwa ni kubwa sana na angeweza kuliuza ili koti pengine hata zaidi ya milioni 10, lakini yeye ametangaza milioni 10, analiuza hilo koti lake la kijani, na kama mtu atalihitaji basi anaweza akalipia hiyo pesa na Idris Sultani akamkabidhi ama akamwachia. So limekuwa likitrend pia post yake baada tu ya kuweka nimeona page nyingi sana zimeposti, ingawa kwenye comments hapa kama unavyojua Idris ni comedian, kwa hiyo watu wengine nao wamekuja kumkejeli. Huyu mwingine ameandika 15,000 uchukui boss, mwingine ameandika hatimaye limekuchoka, mwingine ameandika nina 3,000 bosi, mwingine kaandika hii bado hadi urudiane na Wema, mwingine kaandika kampe Billnass ndio pigo zake hizo, mwingine ameandika mimi nataka kiatu nikapandie mapunda Mbarali. Shabiki mwingine ameandika afadhali sasa na lile la maua maua, suti ya kijani na hicho kibegi usisahau kaka Idris. So wanazungumzia nguo ambazo Idris ameonekana nazo mara nyingi sana, wanasema ziuze tu azitoe. So ndio hivyo, unaweza kununua koti hili kwa milioni 10 ama unaonaje? Unaweza kaitoa hiyo pesa ili ulipate ili koti la Idris Sultani. Niambie kwenye sehemu ya comments hapo. Mimi naitwa Chris Favors. Nikukumbushe pia kutembelea website yetu kupitia www.sns.co.tz na hapa YouTube make sure umesubscribe kwa taarifa nyingine kila wakati.
Get in the know, come on and get